Tena mtazamaji, huenda Isaac Mutuma, naibu gavana wa kaunti ya Meru, akaapishwa kuwa gavana iwapo agizo lililotolewa na mahakama litapata pingamizi. Haya yanajiri baada ya bunge la Seneti kuidhinisha hoja ya kumwondoa mamlakani, hatua ambayo imeleta hisia kinzani miongoni mwa wakazi wa Meru, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Clement Masombo.
Matumaini ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza yaligonga mwamba baada ya bunge la Seneti kuidhinisha hoja kumng'atua mamlakani usiku wa kuamkia leo. Hii ilikuwa mara tatu Mwangaza kufika mbele ya bunge hilo kujitetea dhidi ya makosa mbalimbali yaliyowasilishwa na wawakilishi wa wadi wa kaunti ya Meru. Kufuatia hatua hiyo, wakazi wa Meru wametoa hisia zao.
Mama aende akiendanga, hata akienda kotini hatumtaki sisi, na koti isikubali kumrudisha tena.
Mi nashukuru Senate, tumepeleka mama huko mara ya kwanza, mara ya pili, sasa ikakuwa ni kama yeye akipeleka huko anasema nipelekeni nitarudi, lakini raudi mambo imekuwa ngumu, mambo imemchemkia.
Japo wengine wanaunga mkono uamuzi wa Seneti, baadhi ya wakazi wanahisi kwamba haki haikutendeka kama ilivyostahili, wakimtaka Mwangaza kwenda kotini.
Senate ilifanyia haki MCAs na tunakubali juu ni right yao na ni mandate yao kufanyia MCAs haki, lakini makosa yenye walifanya hawakufanyia Wameru haki. Hiyo haki yenye walifanya jana ilikuwa ya MCAs.
Sisi tukuwa wananchi, kulingana na vile yani hawa watu wamesukuma mama, tunaona kuna watu wako behind ambao wana fund hawa MCA wetu.
Kisheria, gavana anapotolewa mamlakani ni naibu wake ndiye huchukua usukani. Naibu gavana wa Meru ni Isaac Mutuma ambaye uhusiano wake na Mwangaza umekuwa wa ati-ati.
Presented to you the Deputy Governor of Meru County, His Excellency Reverend Isaac Mutuma. Please give him a round of applause.
Lakini je, Isaac Mutuma ni nani?
Maisha yangu, background yangu, hatuwezi sema ni ile background ya utajiri ama maisha ambayo ni ya kutoshelesha sana. Ni background naweza sema ya umaskini, background ya kawaida ya mwananchi wa kawaida.
Mutuma ambaye ni mchungaji sawa na gavana Kawira Mwangaza ana shahada ya theolojia kutoka chuo kikuu cha Methodist. Kabla ya kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Mwangaza na baadaye kuwa naibu wa gavana, aliwahi kuwa afisa wa magereza na pia kuhudumu katika nyadhifa za uongozi kwa mashirika mbalimbali.
In the year 202 nikawa enrolled katika Kenya Prisons Training College Ruiru kama constable. You know, ukienroliwa kama constable inamaanisha wewe ni mtu wa kawaida. Sikuwa nimefanya degree then because ukienroll ukiwa na degree unaingia kama cadet. Then I've served for 19 years in the prison service kama askari, but nikionyesha vipawa za uongozi hapa na pale kama social welfare officer.
Iwapo Mutuma ataapishwa, atahudumu kama gavana wa nne wa Meru baada ya Peter Munya, Kiraitu Murungi na sasa Kawira Mwangaza. Clement Masombo, KTN.